Kuna watu wana emergency fund lakini hawajui matumizi ya emergency fund. Now leo let me set a clear description kuhusu matumizi ya emergency fund. Description kuu ni kwamba your emergency fund is for your emergency. Narudia tena because this is the key point. Your emergency fund is for your emergency. Naposema hivyo namaanisha hivi. Emergency fund yako inatakiwa iwe kwa ajili ya dharura zako wewe binafsi, na kama una familia maanake inatakiwa iwe kwa ajili ya your immediate family. Na ninaposema immediate family namaanisha wewe, your spouse na your kids. Changamoto kubwa iliyopo ni kwamba watu huwa wanafikiri kwamba emergency zao ni kwa ajili ya kila mtu ambaye yuko karibu nao. Your emergency fund should not serve your sister's emergency. Your emergency fund should not serve your brother's emergency. Wao nao wawe na emergency fund zao. Na the key point au the key phrase to take kwenye hili ni kwamba no matter how touching their story is, you should not let them touch your pocket. Sababu it is assured they will come with a very touching story targeting your pocket, targeting your emergency fund. Usipokuwa bold enough, you will be keeping emergency funds to serve other people's emergencies. Be careful. Use your emergency fund properly.